Danieli, kwa sababu Mungu aliona maisha ya Danieli kwamba ni maisha matakatifu, kwamba ni maisha ya kumpendeza Mungu. Ndio maana Mungu akaona lazima ashuke amuokoe, lazima ashuke aokoe Shadraka, Meshaki na Abednego. Na tena Biblia inasema hivi kwamba kila mtaua inampasa amwombe Mungu kwa muda unapopatikana, ili maji makuu yanapokuja yasiweze kumgharikisha. Unapozidi kujijengea mazingira ya kumsogelea Mungu, lazima maisha yako yatakuwa ni katika hali ya ushindi. Utashinda dhambi, utashinda tamaa, utashinda vitu vyote vya giza, maana Yesu ni mshindi. Yeye alishinda dhambi, yeye alishinda dunia, yeye alishinda tamaa. Kijana mwenzangu, unapomsogelea Mungu anakufanya mtu wa tofauti, anaiondoa tamaa ya kidunia, anakupa kiu na shauku ya kuisogelea mbingu, anakupa hamu ya kuishi maisha matakatifu. Popote unapopita unakuwa ni wa thamani. Popote unapopita lazima mabadiliko yatokee. Watasema ni nani anayepita? Ni kwa sababu ndani yako kuna Bwana, ni kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya Mungu. Lazima badiliko litokee. Iwe kwenye shughuli zako badiliko litatokea, iwe kwenye kazi ya ofisini badiliko litatokea. Ni kwa sababu gani?